Huku Instagram mambo yamenoga sana. Utani kati ya Tanzania na Kenya umekuwa ni mkubwa sana. Pressure inazidi kupanda kuelekea kwenye game ya leo kubwa kabisa ambayo inapigwa katika michuano hii ya AFCON. Game ambayo inawakutanisha watani wa jadi lakini wana Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania na Kenya, au sio? Sasa tuliongea hapa jana kuhusiana na utani wa Erick Omondi kutokea Kenya na Idris kutokea Tanzania, ambao wamekuwa wakirushiana vijembe vya hapa na pale, kila mtu akijaribu kutengeneza comedies, clip ambazo zitakuwa zinafanya kufurahisha watu, lakini mwisho wa siku kuleta upinzani kwenye masuala haya ya soka katika game ambayo inaenda kuchezwa siku ya leo. Sasa Erick Omondi jana baada ya kushindwa kwa Idris, kwa sababu unafahamu yeye alimweka Vera kwenye peji yake akasema sisi Kenya tuna Vera, nyie mna nani? Idris akamjibu kwa majibu mawili ambayo nadhani alimkata sana Erick Omondi. Alimjibu kwa kumwekea Sanch the World pamoja na Post Queen. And by the way, Erick Omondi mwenyewe akasema jana, ngoja niende chimbo nitarudi na clip nyingine ya kuja kukumaliza Idris. Sasa ameenda chimbo, kaenda huko, bahati nzuri amekuja na clip ambayo imewafanya watu wote huko Instagram wanacheka sasa hivi, na ni clip ambayo imeanza kutrend sasa hivi, page nyingi zinaiposti, watu wamependa alichokifanya Erick Omondi, kinafurahisha sana. Ameweza kuweka video ambayo inamuonesha akiwa amemteka Tanasha, girlfriend wa Diamond Platnumz, na anawaambia Watanzania kwamba msipeleke timu uwanjani, kama mtapeleka basi eleweni kwamba Tanasha mmemkosa. So hebu itazame kwanza hii video.
Diamond, Chibu, Dangote, ati Simba ama ni Simba amenyeshewa. If you ever want to see your woman again, pigia Taifa Stars, pigia coach, pigia Samatta. Nikiwaona anywhere karibu na lango la Harambee Stars. If they go anywhere next to Harambee Stars goal today, you will never see her. Na uambie Idris Sultan atafute lika yake. Ambie Idris atafute lika yake.
Well, now I hope kama umefurahi kama mimi ambavyo nimefurahi kuitazama hii video. Ni video ambayo inachekesha sana. Nimependa Tanasha alichokifanya. Tanasha by the way sijai kumuona akiwa anaigiza, lakini angalia hapo, hiyo ni just tu ni clip ya kuchekesha, lakini angalia alivyovaa uhusika. Lakini angalia alivyovuliwa hiyo kamba ambayo imefungwa mdomoni. Kitu cha kwanza kumuita, anamuita baby kwa maana ya Diamond. Unajua zile, it's really funny, inafurahisha sana, unajua zile. So utani umekuwa ni mkali sana na watu wengi wamecheka sana baada ya kuona hiyo clip ya Erick Omondi. Amewafurahisha watu wengi sana kwa social media. So Eric bwana, design kama unatuogopa wa Tanzania, mambo gani tena kwanza kututisha tu usipeleke timu uwanjani eh? Hebu acha mambo hayo bwana, tukutane leo tucheze mpira na mambo mengine yaendelee. By the way, utani huu umefanya hizi game kuchukua na tension kubwa sana. Watu wengi wakiwa na hamu ya kusubiri mchezo mkubwa kati ya Tanzania na Kenya kwenye michuano hii ya AFCON. Lakini sasa baada ya Eric kuweka hiyo video, manake alikuwa anamjibu Idris. Idris aliweka video ambayo inamuonesha yeye na Mina Ali. Kwa bahati mbaya video hiyo ameifuta mapema sana kwa baada ya kuona pengine ilikuwa haitoshi kumjibu Erick Omondi, kwa sababu kama ingeacha hiyo video basi Erick Omondi angekuwa ameshinda kwa hii video yake ambayo ni kali sana ya yeye na Tanasha. Sasa Idris ameandika kwamba naomba niwahakikishie Watanzania kuwa nimeona video ya mateka kutoka upande wa pili, na Mondi asiwe na shaka, nitalishughulikia hilo. Nipo kambini naandaa jibu zito la kuivunja Kenya kwa miaka 3 mpaka 5. Wameyataka basi pele limepata mkunaji na kuja soon. Washa notification Eriko. Akamalizia kuweka bendera ya Tanzania na Kenya, kwa maana Tanzania versus Kenya. Na kwenye caption akasema endeleeni kuandaa mkeka yenu, akawataga hapo SportPesa ambao yeye ni kama ni ambassador, au sio? So acha tusubiri tuone Idris atakuja vipi kumjibu Erick Omondi, kuweka clip ambayo itaibeat hii clip ya Erick Omondi ambayo ameweka akiwa anamteka Tanasha. By the way, naamini umefurahi sana na vile vile unaweza kuwa na maoni mengi ya kuweka hapo, share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Tukutane baadaye kwenye game ya Taifa Stars. By the way, nitarejea hapa kama Idris ataweza kuzungumza chochote kujibu hili la Erick Omondi.